Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni mara baada ya ligi kusimama kupisha michuano ya Mapinduzi Cup. Hatimaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club inarejea dimbani katika dimba la Mkapa majira ya saa 12:15 jioni, ambapo Yanga Sports Club watakwenda kualika Ihefu ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wakicheza mchezo wa 21 huku na Ihefu nao pia wakicheza mchezo wao wa mzunguko wa 21 wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa mujibu wa kocha Nabi tayari wachezaji wake wanautaka mchezo huo. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, ambapo ikumbukwe Ihefu ndiyo timu ambayo ilizima zile unbeaten za klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, nenda eneo la kulike video hii, like kama unaamini Yanga watakwenda kuifunga Ihefu. Na ikumbuke kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza mechi 19. Yanga Sports Club ameshinda michezo 16, amesare michezo miwili tu huku akipoteza mchezo mmoja, na mchezo huo Yanga alopoteza ni dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo Yanga wanakwambia wanakwenda kulipa kisasi mbele ya Ihefu. Na ikumbuke Yanga amefunga mabao 37 na kuruhusu mabao 10. Yanga ana pointi 50 zinazomfanya kuwa kileleni. Lakini kwa upande wa Ihefu wao wanakamata nafasi ya 13 katika ligi kuu ya NBC akiwa amecheza mechi 19, amedraw mechi 2, ameshinda mechi 6 na kupoteza michezo 11. Ihefu ana alama 20 dhidi ya alama 50 za Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga amemzidi Ihefu alama 30. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara 4, na katika mara 4 hiyo Yanga ameshinda mara 3, Ihefu akishinda mara moja. Na mara mwisho kukutana katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ulimalizika kwa Ihefu kushinda bao 2-1, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya tarehe 29 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 10 jioni, ambapo goli la Yanga lilifungwa na Bangala huku mabao mawili ya Ihefu yakifungwa na Neva Tigeri na Leni Kisu. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu sasa, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu. E bwana, kama kawaida basi mfumo ni 4-2-3-1 ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Djigui Diarra atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Na kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, huku namba 5 ni Yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu. Nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake box to box midfielder atakwenda kusimama Salumu Abubakar Shua Boy. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, huku nambari 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, na nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Na kwa upande wa mshambuliaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. E bwana, kama unaamini Mayele atatetema, nenda eneo la comment ka comment, Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.